Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kipindi hicho ni kwamba Musa hakuweza kuishusha mikono yake. Mikono ya Musa ilibaki juu, na ilipoendelea kubaki juu, ushindi ulionekana juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wa Israeli ulionekana namna gani? Si kana kwamba Musa anajua pigana vita, Joshua anajua pigana vita. Nguvu ya ushindi wao ilikuwa imefichama katika mikono ya Musa kuwekwa juu. Sasa leo somo letu linasema hivi, Bwana ameinua mkono. Na kama Bwana ameinua mikono, watesi wako sijui wataenda wapi. Hii ilikuwa ni mikono ya Musa tu, ambaye kwa wana wa Israeli inatupatia picha ya Mungu pia. Haleluya. Maana ni katika kuinua mkono, ni katika kuinua mkono kwa Musa Joshua alishinda vita. Musa alipokuwa ameshusha mkono, mikono yake ilikuwa ikishuka, Israeli wanapigwa, Israeli wanapata matatizo, Israeli wanaingia kwenye hatari, na mkono wake ulipokuwa unakaa juu, Israeli wanapata ushindi. Haleluya. Sikia, unaposikia kwenye Biblia mkono wa Mungu ni nguvu za Mungu. Sikia, mkono ndio unashika kila kitu kilichopo kwenye maisha. Hata kufanya kazi ili uweze kuishi ni mkono pia unahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika mkono wa Mungu mmefichama nguvu zake. Ni kwamba mkono wa Mungu unapoinuka ni nguvu za Mungu ambazo zimeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nimekuja kutangaza juu ya mtu mmoja kwamba naiona nguvu ya Mungu ikiinuka juu ya maisha yake. Na nguvu ya Mungu inapopita kwenye maisha ya mtu huwa haimwache kama ilivyo. Mkono wa Mungu unapoinuka kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo lazima vitabadilika. Utanielewa leo. Ngoja twende haraka. Sikia, mkono wa Mungu unapoinuka, namba moja, kuna uumbaji mpya unaofanyika. Mkono wa Mungu unapoinuka, Bwana anaanza kukufanya zaidi ya mwanzo. Ni kwamba mimi na uhakika kwamba leo Mungu anaenda rejesha heshima juu ya mtu mmoja zaidi ya heshima iliyokuwepo mwanzo. Mungu wetu huwezi kumtafsiri kwa namna moja. Kwa Mungu wetu ni hivi, anaweza akaona aibu imeingia kwenye maisha yako, mateso yameingia kwenye maisha yako, watu wanakuchukulia kama kitu cha kawaida. Kwa Mungu kitu anachokiangalia, anayaona mapenzi yaliyomo ndani yako kuja kwake. Anapoyapata mapenzi ndani yako, anapokutana na uamsho mpya ndani yako, Mungu jambo analolifanya, anainua mkono wake juu yako ili kukupa heshima zaidi ya mwanzo, ili kuleta kibali zaidi ya mwanzo. Ndio maana nikisema juu ya mtu mmoja umrudie Bwana, nimemaanisha ni kwamba unapomrudia Bwana, unataka Bwana ainue mkono wake juu yako ili akupe heshima zaidi ya mwanzo, akupe heshima zaidi ya vile ulivyotarajia. Ni kwamba mimi hapa nikikaa hapa namuona Mungu akileta heshima zaidi ya mwanzo juu ya maisha yako. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 9. Tusomee hapo.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 9 inasema, nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda,
Anasemaje? Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda,
na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako.
na kuwakatalia adui zako wote mbali.
Nami nitakufanyia jina kuu
Nami nitakufanyia jina kuu
kama jina la wakuu walioko duniani.
kama jina la wakuu waliopo duniani.
Mstari wa 10, tena nitawaagizia mahali watu wengi Israeli,
Anasemaje hapo? Tena nitawaagizia mahali watu wengi Israeli,
nami nitawapanda
nami nitawapanda
wapate kukaa mahali pao wenyewe,
wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena.
wasiondolewe tena.
Amen. Ni kwamba jambo la kwanza tunaloliona hapa, Mungu anapoinua mkono, kitu cha kwanza anachokifanya, anaangalia wewe umeharibiwa namna gani, umeharibika kiasi gani, majaribu yako yamekuja kwenye maisha yako kiasi gani, majaribu yanakuja kwa spidi gani. Lakini kitu ambacho tunaona cha kwanza Mungu anachodili nacho kwa wakati huu katika Israeli, anataka awapande kama mwanzo. Jambo la pili, anataka wasiondolewe tena mahali pao. Amen. Anataka wasibabaishwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana Israeli walikuwa wamekuwa picha ya watu wanaotangatanga, watu wasiokuwa na makao.
Nchi hii ikipigana nao, wakifanikiwa kuishinda, kuna nchi nyingine inatokea ili kupambana nao. Wamisri, Waashuru, Wababeli, Waamaleki, haleluya, Wamidiani. Hizi ni nchi ambazo zilikuwa zinatesa Israeli. Moja ikinyamaza, nyingine inakuja. Na ndio maana tunaona waligawanyika sana. Hata wamoja wakaenda Ushuru, wengine wakaenda Babeli, wamoja wakaenda kaskazini, wengine wakaenda magharibi. Ni kwamba walikuwa wanatawanya. Sasa Mungu jambo la kwanza analodili nalo, anataka wakae mahali pao. Anataka wasitoke katika makao yao. Na ili wasikae, jambo la kwanza aliwapanda. Kuwapanda manake nini? Aliweka tena nguvu katikati yao, nguvu ambayo haitawaruhusu watoke katika mahali pao. Naposema kutoka mahali pao, kuna watu wanaweza kuwa wapo kanisani lakini hawaishi maisha waliotakiwa kuishi. Kuna watu wapo kanisani maisha yao yaishaga pigwa chini, wanaishi maisha ya kopi. Sasa mtoto wa Mungu, leo nimekuja kusema hivi, hautaishi maisha ya kopi, utaishi maisha ambayo Mungu alikuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahangaika katika hii dunia. Kuna watu ile misimamo yao imeharibika. Kuna watu familia zao zimeharibika. Kuna watu mitaji yao imeharibika. Kuna watu wanaishi mateso. Kuna mtu kimuuliza sasa hivi hapa kuhusu maisha yake, utabaki unainua mikono yako juu, kumbe huyu anapitia haya maisha ni kwa sababu ametolewa mahali pake. Lakini leo Bwana anakuja kukurejesha katika mahali pako, na Bwana anasema hautaondolewa tena mahali pako, hakuna kitakachokutoa tena mahali pako, maana Bwana yuko mahali hapa, anasema atasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Ezekiel 36 mstari wa 7, nitasoma mimi ili tuende haraka. Basi Bwana Mungu asema hivi, nimeinua mkono wangu kusema, hakika mataifa walio karibu nanyi pande, wao watachukua aibu yao. Lakini ninyi, enyi milima ya Israeli, mtachipuza matawi yenu na kuwapa watu wangu Israeli matunda yenu, maana wakaribu kuja. Umesikia hapo wanavyosema? Kuna vile shetani alitumia mbinu ahakikishe wewe umeaibika. Unajua shetani anaweza katumia hata mtu wa nyumba yako. Shetani anaweza katumia hata rafiki, hata ndugu wa damu, ili mradi wewe upate aibu. Kuna watu wanateseka hapa, sababu yao na chanzo chao ni watu waliwasogelea. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Nabii Ezekiel, Bwana Mungu asema hivi, nimeinua mkono wangu ili mataifa walio karibu nao wachukue aibu yao. Mataifa gani wanaozungumziwa hapa? Ni yale mataifa waliokuwa wamezunguka Israeli ili kuleta aibu na fezea katika maisha ya Israeli, ili kuharibu maisha ya Israeli. Walikuwa wanawatesa, walikuwa wanawasumbua, lakini Bwana alipoona mateso yao yamezidi, aibu imekaa katika Israeli, jambo moja Mungu alidili nao, alisema leo nainua mkono wangu ili mataifa wachukue aibu yao. Aibu gani mataifa watachukua? Ni ile aibu walioiweka ndani ya Israeli. Ndiyo Mungu alikuwa anatangaza aibu iliyoko ndani ya Israeli itatoka ndani ya Israeli, itaingia upande wa maadui zao. Na leo nimekuja kutangaza kusema hivi, aibu iliyoko kwenye maisha yako imesababishwa na mtu wa aina yoyote, leo hii aibu inachukuliwa, inaingizwa kwenye nyumba ya huyo adui yako, inaingizwa kwenye maisha ya huyo adui. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya watu, kuna watu wanalia kwa sababu ya watu. Sikia, kuna mtu yuko radhi aende kwa waganga wa kienyeji, aende kukufanyia tu mazingaumu ili ufanye kitu ambacho kitakachoaibisha maisha yako. Yeyote aliyehusika katika ulimwengu wa roho wa giza akainua vitu vya kuharibu maisha yako, leo naachilia nguvu ya kuchukua hii aibu ikarudi katika maisha yake. Israeli waliteseka sana, Israeli walionewa sana, ilibidi saa ya Bwana ifike, Bwana ainue mkono. Acha Bwana ainue mkono kwa ajili yako.
Acha Bwana ainue mkono kwa ajili yako. Na mkono wa Bwana unapoinuka, aibu inaanza ingia kwa maadui zako. Aibu inaanza ingia kwa watesi wako. Aibu inaanza ingia. Unajua kuna watu wamekaa wanasubiria waone utakavyoaibika. Kuna watu wamekaa kwenye vikao, wamekaa, wametulia, wanasubiri waone utakavyopata aibu. Lakini mimi nimekuja kusema hivi, hautapata aibu kamwe. Oh, haleluya. Kuna hali fulani waliokuona nao wakasema okay, ndo imeanza, tutamuona, ataibika, ataachika, atadhalilika. Nimesimama hapa kusema mkono wa Bwana umeinuka. Nimesimama hapa kusema mkono wa Bwana umeinuka. Aibu yao wataichukua, maneno yao watayachukua, uchawi wao watachukua. Kwa watoto wako uchawi wao hautawagusa kamwe. Chochote walichokileta kwako kitarudi kwao. Oh, haujanielewa? Ni kwamba maisha yako yana vita. Sikia, kuna watu wanashindana na wewe bila kujua. Kuna watu ni wanafiki. Anaweza kakusema akiwa karibu na wewe, anakuonesha wewe ni mpendwa. Kuna mtu mkiwa naye ataanza hatafanya mikakati mplani kitu uone kwamba kitaleta mafanikio. Akitoka karibu yako, akikutana na wewe anamwambia fulani anajiinua, acha Bwana atamshusha. Kuna watu wa namna hiyo na haujawahi kuwakosea. Leo nimekuja kutangaza hivi, watu wa namna hiyo yote aibu yao itawarudia. Woo! Nasema mapito yako yatawapata wao. Sasa sikia, Bwana na tabia hii, anapokuwa anaondoa aibu kwako kurudisha kwa muhusika, huwa anaidhabu. Haujanielewa? Sasa sikia, jambo moja, adui huwa anapambana apite kwenye njia zako ili kuzichafua. Lakini huyu adui aliyepita kwenye njia yako ili kuichafua hatafanikiwa kamwe. Na ameendelea kukufuatilia sana. Nasema hatafanikiwa katika kukufuatilia sana. Sikia, mimi nina udhibitisho kwamba adui anaendelea kufuatilia ili aharibu hatima yako. Nina udhibitisho kwamba atakufa vibaya. Ngoja nikupe thibitisho moja. Katika kitabu cha Kutoka 14, Biblia inasema hivi: Farao alipoona wana wa Israeli wametoka Misri, akachukua wapanda farasi, akachukua wapanda magari, akachukua waenda kwa miguu, wakawafuatilia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipogeuka nyuma, wakaona majeshi ya Misri yanakuja, wakamwambia, wewe hivi uliona Misri hakuna makaburi? Musa, kuna manunguniko alipita hapo. Musa kaenda mbele ya Bwana. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, wale wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Kwa nini anasema wale wa Misri mnaowaona hamtawaona tena? Ni kwa sababu Mungu aliona huyu Misri anaendelea kufuatilia njia ya wana wa Israeli. Sasa kitu kimoja Mungu alisema hamtawaona tena. Sikia kilichotokea, wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Farao na wanajeshi wake wanaingia kwenye bahari ya Shamu. Nini iliyotokea? Walimezwa na bahari. Maiti yao ikaanza kuelea kwenye bahari. Huo ni udhibitisho kwamba anayekufuatilia anaenda kufa kifo kibaya. Sikia, na silaha anayoitumia kukuua wewe ndiyo silaha itakayotumika kumuua yeye. Sikia, wakati waliona Misri wana wa Israeli wanazidi kuongezeka, wakatoa tangazo kwamba mtoto wa kiume wa Mwibrania akizaliwa afe, na walikuwa wanawaua kwa maji. Mungu akaona ile silaha iliyokuwa naua uzao wa wana wa Israeli katika Misri. Mungu akasema hii silaha ndiyo nitaitumia kuwaua hawa maadui wa Israeli wakati wanaenda Kanaani. Sikia, ndio maana kwenye bahari ya Shamu Mungu aliruhusu. Biblia inasema hivi, Mungu akaweka moyo mgumu ndani ya Farao ili awafuatilie akizani kwamba atawarudisha kwenye mateso. Kumbe Mungu aliweka moyo mgumu ndani ya Farao ili ile silaha aliyoitumia kuwaua watoto wa Israeli, hiyo hiyo silaha itumike kuua wanajeshi wake. Kuna mtu alifanya uchawi ili akuue. Huo uchawi Mungu atauchukua, atauweka kwenye uzao wake, wataanza uana wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu walikaa kwenye vikao wakalaani maisha yao, wakakusengenya. Sikia, Kikao alichokufanyia ni kidogo. Bwana ataruhusu vikao vikubwa vya kuwasengenya wao, hawataweza kutembea kamwe. Kwa hiyo sikia, unapopita kwenye hali fulani usiogope, we msogelee Mungu ukiamini kwamba hiyo silaha inayotumika kukusumbua itakapotumika kuanza kudili na adui yako, hatabaki salama, hatabaki. Kama kuna magonjwa fulani, unajua Mungu ndiye anayelipiza kisasi. Mungu alijua kwamba huyu Mumisri huyu alimtesa Muisraeli, Muisraeli mzaliwa wangu wa kwanza. Sasa nitafanyaje? Hata kama wametoka, huyu atabaki na jeuri huyu. Acha nimwonyeshe kwamba mimi ni Mungu niliyemwahidi Israeli kwamba hakuna atakayemwinukia. Acha leo nifanye kwanza mzani na Farao, nifanye kwanza mzani na Misri, ajue kwamba ni mimi ni Mungu wa agano. Sikia, usiogope. Kilichotumika kuyaharibu maisha yako kinatumika kuyainua maisha yako. Ile ile silaha iliyotumika kuwafadhaisha Israeli Misri, hiyo silaha ilitumika kuleta ushindi wa wana wa Israeli. Kwa silaha iliyotumika kukupa aibu, natangaza asubuhi ya leo itatumika kukupa heshima leo. Natangaza asubuhi ya leo itatumika kukupa heshima kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema kwamba jambo la kwanza tunalodili nalo hapa leo ni aibu. Kuna aibu nyingi zimepita kwenye maisha yako. Unatembea unajikuta unafadhaika, una aibu, umepata aibu kabisa. Unajua ulipokuwa unakuwa kibiashara, kifamilia, ghafla ukadrop, kuna aibu inaingia ndani yako. Unaanza kujiswali maswali, watu watanichukuliaje? Watu watanionaje? Mbona mambo yameharibika? Mpendwa, katika hiyo aibu tulia, mtafute Mungu, msogelee Mungu. Leo nimekuja kuleta unabii muhimu juu ya maisha ya mtu mmoja. Ukikaa ukianza kutafakari, unasema maisha yangu yamekuwaje? Mbona sioni nuru? Sioni pa kutokea? Nitafanyaje? Lakini kumbuka, uko mkono wa Bwana unainuka ili kutoa aibu kwenye maisha yako, kuirudisha aibu ilikotoka. Sikia, hakuna kitu kinaweza kuja bila chanzo. Hata ukiona mtu analia, kuna sababu inamfanya alie. Ukiona mtu ana mafadhaiko moyoni mwake, kuna sababu inamfanya awe na hayo mafadhaiko. Kwa hicho kilichosababisha ndicho tunadili nacho leo. Na Bwana yeye anapoinua mkono anaanza dili na hicho kilichokusababishia maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Nehemia 1 mstari wa 10 inasema, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari.
Kule na kitabu cha Nahumu.
Sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, kwa maana wangawa kama miba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia 1:10 anasema, na watu hawa ni watumishi wangu, mimi ndimi niliyewachagua. Lakini kwenye Nahumu 1:10 anasema hivi, na maadui zako wamekuwa kama miba ilionyesha maji. Miba ilionyesha maji ni miba yenye uimara. Haleluya. Ukiona mwiba wa mti ulio kando ya maji, ni mti ambao una miba. Ukipita kwenye huo mti lazima miba itakuchoma. Kwa anasema wale maadui wamekuwa kama miba ilionyesha maji. Ni kwamba maadui zako wamekuwa na nguvu, wamekuwa na power, wamekuwa na uwezo, wanachokitaka kwenye maisha yako wanakifanya. Lakini Bwana anasema hivi, pamoja na power walionayo, Bwana anasema atawameza na kuwapepeta kama makapi makavu. Naeleweka hapa? Ameanza kusema hivi, aibu yao itawarudia wao. It means kwamba kuna aibu ipo kwenye maisha yako. Ni kwamba mkono wa Bwana unapoinuka, jambo la kwanza, aibu yoyote iliyopo kwenye maisha yako Inarudi upande wa adui. Anachokifanya cha pili, anaanza kazi ya upepeteshaji, ya kupepeta maadui zako. Anavyotuambia hapa ni kwamba atawapepeta kama mabua makavu. Unajua mabua makavu hayastahimili mbele ya moto. Ukiweka mabua makavu kwenye moto huwa na tabia ya kuwaka mara moja na kuisha. Ni kwamba siku ya leo ninaenda weka ukomo juu ya maadui zako. Watakuwa kama mabua makavu, watakuwa kama makapi makavu. Acha wainuke, acha wapambane na wewe, acha wainue vita kwenye maisha yako. Leo Bwana atawageuza kama makapi makavu. Ninaongea na mtu mmoja ambaye maadui zake leo watageuka kama makapi makavu. Maadui zake leo wanaenda kupepetwa. Nimejifunza jambo moja. Bwana kuinua mkono wake ilikuwa ni kurudisha aibu ya Israeli kwa maadui zao. Mikono wa Musa ilipoinuka juu, Joshua aliteketeza maadui wa Waisraeli. Ni kwamba ndani ya mkono mna siri ya ushindi. Na ndio maana tunapoomba tujaribu pia kuiombea mikono yetu. Haleluya. Ni kwamba mkono wa Mungu unapoinuka unapata nguvu mpya. Kwanza kuna kuchukua aibu na kuirudisha ilikotokea. Na sio kuirudisha tu, aibu hiyo inakaa juu ya wale walioileta. Jambo la pili, mabua makavu. Adui zako anakuwa kama mabua makavu. Sasa hili neno la leo limekuja kuongea juu ya mtu mmoja ambaye kuna adui anaitwa magonjwa, adui anaitwa laana, adui anaitwa maneno ya familia, adui anaitwa ngome za giza, adui anaitwa mnafiki. Yale yote Bwana leo ukiamini anaenda kuyameza na kuyapepeta kama mabua makavu. Unajua kuna adui anaitwa laana, akisema kwenye maisha yako hautafanya chochote kifanikiwe. Lakini leo naona mtu mmoja ataanza fanikiwa. Leo naona mtu mmoja ataanza kumbukwa. Leo naona mtu mmoja ataingizwa hapa nafasi yake. Na anasema leo, sikia sasa, akishawapepeta kama mabua, kitu anachokifanya anaanza kurudisha kwako dabo dabo. Anaanza kufanya muujiza kwako mara mbili. Ayubu 42, na hapo ndiko tutaishia. Tuanze kazi ya kupambana na uone muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu 42 mstari wa 10 inasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Anasemaje? Sikia vizuri hapo. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
hapo alipomwombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko yale aliyokuwa nayo hapo mwanzo.
Mstari wa 11.
Anasemaje?
Ndipo wakamwendea nduguze wote,
Sikia sasa. Wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake.
waume kwa wake, nao waliojua naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake.
Ndio.
Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wa Bwana alioleta juu yake.
Ndio.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa tunayajua mapito ya Ayubu. Lakini katika kupita kwa Ayubu, wakati Bwana alipoinua mkono kumsimamisha yule mwovu asiendelee kupepeta maisha ya Ayubu, Biblia inasema hivi, Mungu akarejesha mali za Ayubu mara mbili kuliko hapo mwanzo. Na tunajua sisi wote Ayubu alikimbiwa na ndugu, marafiki walimwacha Ayubu. Mpaka ukirudi nyuma, marafiki za Ayubu walikuja kumulilia Ayubu na kumwambia amkufuru Mungu wake afe. Mpaka mke wake shetani akamshawishi kumwambia Ayubu, bado wewe unashikamana na Mungu wako, acha hayo mambo, kufuru wewe ufe tu. Ayubu akamjibu mke wake hivi, kumbe na wewe ni mwanamke mpumbavu kama wale wanawake wengine wapumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu aliachwa na kila mtu. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, mkono wa Bwana utakaponyoshwa tena, walio mbali watakuja. Mkono wa Bwana utakaponyoshwa, waliokuacha watakusogelea. Acha kazi kukimbie, acha biashara iharibike, acha fedha ziharibike, acha dharau ije. Mkono wa Bwana unapoinuka, kila kitu kinakutafuta wewe. Haleluya. Biblia inasema kwamba Ayubu, Mungu alipoanza kurejesha mali zake, akarejesha mara mbili. Biblia inasema hivi, ndugu zake wakaja, marafiki zake wakaja kumwombolezea nani? Kumtia Ayubu moyo kwa ajili ya mateso aliyoyapitia. Hapo Ayubu ameshapewa mara mbili ya vile alivyokuwa. Sasa mimi nilikuwa najiswali majibu ni kwamba kama Ayubu alikuwa na punda 5,000 alipata 10,000. Kama alikuwa na watoto 5, ni kwamba hata watoto wake waliongezeka. Sasa sijajua kama na mke alimwongezea mke wake wawili, hapana, alimpa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alimpa nini? Lakini mwenye hekima. Na sidhani kama aliondoa yule mke wa Ayubu ndio alikaa pale akapewa maarifa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Afu kitu kinachonibariki ni kwamba watu walio mbali walianza kurejea. Waliomwacha Ayubu walianza kumrudia tena. Ndugu zake wakaanza kumrudia tena. Marafiki wa maana wakaanza kumrudia tena. Na hawakuja mikono mitupu. Kila mtu alikuwa anakuja na fedha, alikuwa anakuja na dhahabu. Ina maana yeyote aliyekuja na kwa Ayubu alikuja tena na vitu. Kuna watu walizoea kuchukua vitu kwenye maisha yako, watakapokuja hawatakuja mikono mitupu. Kuna watu kazi yao wakiingia kwenye maisha wanahakikisha na ulicho nacho wamechukua. Wakati mkono wa Bwana utakapoinuka, watu watakuja na hawatakuja mikono mitupu. Oh, naongea kwamba Bwana anaenda kumfanyizia mtu mmoja hapa leo connection ya mtu atakayemuingiza kwenye hatima yake, kwa sababu mkono wa Bwana umeinuka leo, na mkono wa Bwana unapoinuka, aibu yako inaondoka, maadui zako wanapepetwa kama makapi makavu, na leo tunaenda kuwapepeta kama makapi makavu.